Mambo vipi? Mimi naitwa Nico Smart, bado naendelea kupiga story na wanachuo au wanafunzi wanaosoma kwenye vyuo hivi vya Morogoro, na bado tuko Moro Town hapa. Nipo na moja kati ya warembo, by the way, na ruksa ya kusema mrembo kwa sababu katika mashindano ya mamis na mamista yeye ametunukiwa ushindi mkubwa kabisa. Sasa unatamani kufahamu chuo gani na ushindi wa namba ngapi? Mambo mzima, hongera.
Poa, mzima. Thank you.
Wanakuita nani?
Naitwa Zuu.
Zuu. Zuu, unawakilisha chuo gani?
Ah, nawakilisha chuo cha Jordan University College.
Kwa hiyo sasa hivi Jordan Family wakikuona familia yao,
Ehe, wananiona na hapa hi.
Hebu tuwaambie watazamaji, wewe umekuwa mshindi wa ngapi kwenye Miss and Mr Jordan?
Oh, mimi nimekuwa the winner.
The winner.
The winner.
Bana, ndio yule ambaye mshindi nambari 1 kutokea chuo cha Jordan. Nipo naye hapa. Hivi hali ilikuwaje ya ushindani pale mpaka umeenda kushinda?
Ushindani ulikuwa ni mgumu.
Acha bwana.
Yeah, kwa sababu tulikuwa ni wengi, watu walipendeza, watu walikuwa wamejiandaa, kila mtu kwa namna yake. So ilikuwa ni so hard na ilikuwa it's not easy kwamba nitashinda.
Sasa Zuu, ulitumia njia gani mpaka wewe ukashinda? Au ulikuwa na kamati?
Hapana, yani actually tuseme tu ni mpango wa Mungu.
Okay.
Yeah, kwa sababu haikuwa ni rahisi. Na kila mtu ali perfect kwa nafasi yake kiujumla.
Kiujumla.
Yeah.
Okay. Mara baada ya kushinda pale, hali yako ilikuwaje?
Cha kwanza kabla, yani kwanza nilikuwa na pressure kwamba nitashindwa.
Wow.
Na hata kama nikishinda ujue pressure ni pressure tu. Sasa ukiwa mitihani pressure ipo juu. So nilikuwa naogopa sana. Kwa hiyo baada ya kushinda nilikuwa na furaha, lakini japokuwa pressure pia ilikuwa juu.
Okay.
Ni namna gani nitaitumikia hili taji la Miss Jordan.
Baada ya kutangazwa kuwa mshindi namba 1 kutokea chuo cha Jordan Morogoro, ni nani wa kwanza kumpigia simu kumwambia nimeshinda?
First nilikuwa nimemtumia message dadangu. Dadangu kwa sababu iko ni kitu chake alikuwa anakipenda. Kwa sababu alikuwa ni mtu wa kwanza.
Okay.
Nikamtumia message, I'm the winner.
Akasemaje?
Alikuwa amelala. Ko alikuja kesho yake asubuhi ndo alikuja akaona. Anambia, "Wow, hongera." Kwanza alikuwa juu ya wanajua masiala. Hongera, lakini nimefika nyumbani nikamwambia nimeshinda serious. Akaniambia, "Oh, keep up."
Okay. Kwenye nafasi ya pili tumemwambia yule shemeji.
Eh?
Shemeji tumemwambia.
Yupi?
Eh?
Yupi?
Sio wewe unachati naye. Na kuongea naye usiku.
Eh, anajua.
Akasemaje baada ya kumwambia?
Anajua tu the winner, congratulations.
Okay, sawa. Upo kwenye mahusiano?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Upo kwenye mahusiano. Kwa hiyo jimbo linamgombea. Waambie watazamaji pale, jimbo linamgombea.
Mgombea yupo.
Unadhani akikufanyia kosa gani huwezi kumsamehe, unaachana naye?
Kosa gani?
Akikufanyia.
Kosa la kwanza kubwa.
Bana shemeji, uwe makini.
Usije ukajaribu kunipiga. Hicho kitu naogopa. Usije ukajaribu kunipiga, kunikaripia, yani wewe kunikaripia. Oh.
Okay. Unasepa. Zuu ni kitu gani huwa anakipendelea sana kwenye maisha yake ukiachana na umodo ambao umekupa ushindi?
Napenda kuimba.
Kuimba.
Napenda kuimba.
Kwa hiyo nikikuachia hii mic unaweza ukaimba?
Yeah, kidogo kidogo na try. I must be crazy now. Maybe I'm dream too much. But when I'm think of you, I long to feel your touch, to whisper in your ears. What that I all the time, what that I was if only you were mine. I wish I could go back to the very first day I saw you. Should have made my move when you look In my eyes. 'Cause by now I know that you feel the way that I do. Thank you.
Au yawezekana hiki kipaji cha kuimba ndio kimekupa ushindi.
Hapana.
Eh?
Hamna.
Sure. Kweli? Haujaimba hiyo siku ya?
Hapana, kuimba.
Kwa wewe ulijaribu tu kuonyesha ubunifu. Unadhani ubunifu wako ndio umefanya wewe uwe mshindi?
Yeah, kwa sababu nilijibunia mavazi, nikampelekea designer wangu akatengeneza. So mavazi yote nilibuni mwenyewe, nikawa natafuta kwenye mtandao, nikawapa watengenezaji wakanitengenezea.
Zuu asili yake ni wapi?
Mimi ni mtu wa Dodoma.
Dodoma.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi watu wa Dodoma wakikuona wanajua familia.
Ukwenyi.
Hiyo ni nini?
Hata mimi sijui.
Hivi ukisema ukitaka kuwasalimia watu wa Dodoma unawasalimiaje? Inategemea na muda, si ndio?
Inategemeaga na muda, lakini ndo hicho nilichokisema Mbukwenyi, lakini sijui sasa inategemea ni wakati gani hiyo, sijajua ni wakati gani.
Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba fashion hizi modo na nini kama vitu fulani hivi ambavyo havina maadili. Mtu akikuona labda umevaa mikato fulani hivi anakuona kama ni muuni. Unatamani kuambia nini watu wenye imani kama hiyo?
Cha kwanza ujue binadamu tunaonekana, kila mtu anakuona kwa namna yake.
Yes.
So kwa namna ambao wanakuacha watu, yani watu wanavyokuona, acha waone hivyo hivyo.
Okay.
Lakini kuna watu ambao wanakujua wewe kiundani. Hao ndo watu wanaokujua wewe.
Sure.
Wale wengine achana nao. Achana na maisha ya watu. Kwa mimi sidili na maisha ya watu, nadili na maisha yangu. Actually kama for my family wanajua mimi ninachokifanya, the way na naniliu nikivaa, the way hamna anaye ninanilia najua Zuu anafanya nini. I don't care.
Tutegemee Zuu kumuona wapi baada ya miaka mingi kwenye upande wa modo?
Unione mbali sana.
Ni vitu gani ambavyo Zuu anatamani kuvifanya kupitia umodo baadaye?
Mimi natamani kuwa mbunifu wa mavazi. Pia napenda kuwa actor.
Okay.
Kuwa singer hivi. Japokuwa yani kusing napenda tu kuimba tu, lakini napenda pia kuwa actor.
Okay.
Yeah.
Kuna kwenye safari yako hiyo ya sanaa ambayo unaifanya, je, kuna mtu amekuwa role model kwako?
Prisca Lyimo. Nampenda sana yule dada jamani.
So sasa hivi labda unashuka hapo kutoka ofisini kwetu, unashuka chini tu pale umekutana naye. Unatamani kumwambia nini?
Yaani natamani niwe kama yeye. Kwa sababu napenda the way alivyo na vitu anavyovifanya ndo mimi nipo mule mule. Anachokifanya kipo vile vile, kwa hiyo ninatamani kuwa kama yeye. So nampenda sana.
Sawa, mimi nimemaliza. Shika mic uniulize swali lolote ambalo unatamani kuniuliza kwa sekunde chache tu.
Una mpenzi?
Yes.
Anasoma chuo?
Hapana.
Umempata wapi?
Kwenye mihangaiko tu.
Mihangaiko hii.
Ah, wewe mkali. Umetisha mwanangu. Hongera sana.
Thank you.
Poa. Yes, mimi naitwa Nico Smart na huyu alikuwa Miss Jordan. Yaani nikiwa namaanisha 2026, huyu ndiye mshindi wa Miss nambari 1 katika chuo cha